Kuona combination yenu kwenye tamthilia. Sasa hizi tunaona mmerudi pamoja tena kwenye upande wa series, I mean. Nini kimewakutanisha tena?
Irene ni mwigizaji mzuri ambaye kila mtu anafahamu na ni mwigizaji mwenye nguvu, si mzuri tu, ana nguvu. Kwenye kazi zetu tunaita energy. Kwa hiyo producer yote angependa kufanya kazi na Irene au director yote pia angependa kufanya kazi na Irene. Kwa hiyo ni fursa na ni heshima pia kwake. Yeah.
Ulikuwa unatamani kukutana na JB kwenye hii tamthilia au kwa sababu tu mnafahamiana ikabidi akuite?
Kwanza kitu kimoja, mi nikifanya kazi na JB nakuwa comfortable sana na nahisi tuna match. Kwa hiyo kazi yote ambayo anafanya na JB.
Tunaona mwaka huu umeanza vizuri, kuna tamthilia kama nne ambazo zimezinduliwa leo actually kupitia sinema zetu. Soko la tamthilia limekuwa kubwa sana Bongo. Mwaka 2021 tutegemee nini kikubwa katika tamthilia ama sanaa ya uigizaji kwa ujumla?
Kwanza soko la tamthilia limekuwa kubwa duniani kote, sio Bongo tu. Hata ukiangalia Netflix na sehemu nyingine zinazoongoza sasa ni sinema, ni tamthilia zaidi ya sinema. Na fikiri ni mwamko pia kwa Tanzania, na kumekuwa na mashindano ya TV station mbalimbali. Tegemea makubwa kutoka kwetu kwa sababu tunajua kuna mashindano na sisi hii ni kazi yetu. Hatuko tayari kupoteza. Hatuko tayari mwingine akae juu, kwa sababu ukiruhusu manake unatoka kwenye wigo. Kwa hiyo tumejipanga na tunawahakikishia watazamaji wetu kwamba watapata kitu kizuri.
Movie ile ya mtu mmoja mmoja ndio inaonekana movie kama movie. Sasa naona kidogo watu wamepunguza nguvu upande ule. Vipi inakuwaje?
Ni duniani kote movie sio kwamba hazifanywi, zimepungua, lakini sisi ni wafanyabiashara. Irene alizungumza pale kwenye kwamba platform ya CD, DVD imekufa. Yani DVD as a product imeanguka. Na ndio maana huwezi kuona hata gospel wanapata matatizo sasa hivi. Sio kwamba hawana nyimbo nzuri, lakini hii ni tatizo, imeanguka. Kwa hiyo platform iliyokuwepo ni online na TV, na nje wenzetu ni cinema, lakini cinema kwetu bado. Kwa hiyo movie kwenye platform hizi hailipi sana kama TV. Kwa hiyo ndio maana wengi wanakimbilia kwenye series. Yeah.
Irene, mwaka 2021 umeanza. Tunaona umekuja kwenye tamthilia. Washabiki wako maybe walikuwa wamekumiss sana. Kitu gani ambacho unaona kwamba ulitamani ukifanye siku za nyuma, sasa unabidi ukifanye mwaka huu?
Mi sio mwongeaji sana. Nachopenda kuongea ni kwamba waangalie series ya Haikufuma, watapata vitu vizuri, na naamini wananijua, na wakiniona mimi niko na JB wanajua ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo tusimalize sana kwa kuongea, tuangalie kazi. Yes. Thank you.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Waheshimiwa meza kuu, ndugu zangu wasanii, maproducer. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo kuwa hapa, kwa sababu naamini bila yeye tusingekuwa hapa. Ningependa niongee kwanza. Nimekuwa nikisikia mara nyingi kwamba filamu zilianguka, tulipotea, zilikufa. Mimi nataka niseme kwamba filamu haijawahi kupotea wala hazijawahi kufa. Ni kwamba tulikosa platform ya kuonyesha kazi zetu kwa sababu kutoka CD zianze kuanguka, na kama mnaweza mkaangalia vizuri, sio kwetu tu, hata kwenye kwaya, kwenye Bongo Flava CD zilipotea, wakawa wameleta mtindo wa flash. Kwa hiyo sisi tusingeweza kuweka movie zetu kwenye flash. Nachoweza kusema ni kwamba tunaishukuru Azam kwa kutuletea platform ya kuonyesha kazi zetu. Ndio maana baada ya kupata hii platform watu wanaangalia kwa wingi. Hii inamaanisha kwamba filamu haijawahi kufa. Cha pili, nataka nizungumzie series yetu ya Haikufuma. Haikufuma imetokana na wawindaji wakiwa wanaenda kuwinda, Wakilenga mshale ukimpata mnyama, maana yake wanasema mshale umefuma. Lakini wakimkosa wanasema haikufuma. Kwa hiyo series yetu inaitwa Haikufuma kwa sababu humo ndani kuna mambo mengi ambayo hayakufuma. Kwa hiyo ni kama miss target fulani. Kwa hiyo hicho ndo kifupi cha Haikufuma. Kwenye series yetu tupo wasanii wa tofauti ambao wakubwa na wapya, na tumeamua kufanya hivyo kwa sababu kuna vipaji vingi sana ambavyo tunaamini vinahitaji kuonekana na kupata ajira. Lakini ukiangalia sana unaona kwamba ambao tupo wenye like mastaa ni wachache, lakini ni wenye nguvu sana. Ndio maana kila atakayesimama hapa na point JB, hiyo maana yake ni uoga, wana hofu. Hiyo ni hofu. Yaani kwamba wanaona kakaa JB pembeni kakaa Queen of Bongo Movie, wanaona tumeisha. Kwa hiyo hiyo ndo maana yake halisi, kwa sababu unajua ukiwataka kuona mtu anamuogopa mtu kila saa anakuwa anamzungumzia. Ndio maana uone hataji mtu mwingine zaidi ya JB. Yaani mimi wameshindwa tu kwa sababu wananiangalia jicho linawatisha, kwa hiyo wanaona bora wanyamaze. Wanasema kizuri kinajiuza. Kwa hiyo sisi waongeaji sana, acha tukutane sokoni. Sisi tunaitwa one piece in town, only one. Thank you.
Asanteni sana, Haikufuma mikwala mingi, wanasema wao hawakosei, na ndio itakuwa namba moja in town yetu sisi macho, au sio? Minne tena, sawa, tunasonga mbele.
Moja kati ya kitu ambacho leo tumepanga kwa kukiona hapa.
Yeah, ndio hiyo series yetu mpya.
Ukimya wa Irene ulikuwa ni kwa sababu ya nini kwenye tasnia ya movie? Watu wengi walikuwa wamekumisi.
No, sikuwahi kuwa kimya, mbona sijawahi kuwa kimya.
Tumeona tamthilia nyingi zimetoka, ma series manini, lakini haukuwepo, tulikuwa tunakuona.
Nilikuwepo kwenye Sarafu. Yeah.
Kuna kipindi pia Irene alikuwa amekosekana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hizi tunaona umerudi, tunaona unaposti sana kwenye mitandao yako ya kijamii. Tatizo lilikuwa ni labda wabongo wasiokuwa wanafahamu.
Insta yangu ilikuwa na shida. Yeah, na nadhani kila mtu anafahamu hilo. Kwa hiyo, yes.
Kitu gani ambacho leo wakitegemea kikubwa kutoka kwako?
Mimi nadhani wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, ambavyo wamevimiss basi wataviona. Yeah.
2021.